رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعاتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nafsi yangu niiusie kwa mara ya pili, wakati ya kwangu naiusia maratan thania, na za kwenu pia wasia kwa ajili ya Allah na ndani ya takwa Allahu. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Mwenyezi Mungu atuweke sisi katika waja wake wacha Mungu. Hutuba yetu ya kwanza na ya pili bado mfuatano uko pale, umuhimu wa safu ya kwanza katika swala. Waislamu, wakati tunaswali ieleweke swala ni amri ya yule aliyetuumba. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, endelezeni swala, toeni zaka. Inna salata tanha anil fahsai wal munkar, hakika ya hiyo swala ina sifa ya kuzuilia mabaya na kuamrisha mema, idha ukumbusho wa mema. Ndani ya swala yako majambo, moja ya jambo ni safu ya kwanza ambayo leo tulionelea umuhimu wa kuitaja safu ya kwanza ina nini kwa upande wa kina baba na upande wa kina mama. Kwa hiyo tumeona katika yote miongoni mwa matendo kiongozi wa umma alikuwa na sifa ya msahu mankibana, kwa simulizi lile kutoka kwa sahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Bwana Mtume asema sawu sufufakum, simamisheni uzuri safu zenu, fa inna taswiyata sufufi min iqamati sala, hakika ya kusimama vizuri safu zenu ndiyo makamilifu ya swala. Tuzungumze na wanasafu ya mwanzo na safu ya pili na ya tatu mpaka ya mwisho. Leo tuna vilema, na kusudia vilema vya tabia na si vilema ya maumbile. Tuna ulemavu wa mazoea. Safu ya kwanza imamu akishaikagua na safu ya pili, na tukishakaguliwa safu zote, tumejaa ulemavu wa kusema safu ambayo au ukaguaji ambao utakaokuwa tumekaguliwa tutasimama vizuri vilivyo. Subiri kuanzia rakaa ya pili, kila mmoja anasimama namna atakavyo, mwingine yuko mbele na mwingine yuko nyuma, mwingine yuko katikati, mguu wa huyu uko kwa yule. Jambo hili Bwana Mtume anatuambia sawu sufufakum, simamisheni uzuri safu zenu, fa inna taswiyata sufufa min iqami sala, hakika ya kusimama vizuri katika safu, hayo ndiyo makamilifu ya swala. Tuitafute kinyume chake. Kuto kusimama vizuri katika safu, kinyume chake ndiyo haribifu wa swala. Haja yetu ni kusemezana na waswaliji. Kwa kila mswaliji ajichunguze na ajitafiti, anavyosimama husimama vipi, safu yake iko sawasawa au kila jambo mpaka usimamiwe? Penda kujisimamia mwenyewe kabla bado haujasimamiwa na imamu. Qila ya pili, fa inna taswiyati sufufi fa ahsani sala au fa ahsana sala, hakika ya kusimama vizuri katika safu ndiyo uzuri wa hiyo swala yako uliyoijia hapa msikitini. Kuanzia leo tujenge mazoea katika kila swala, katika kila msikiti na katika kila pahala utaposimama. Jitahidi kusimama vizuri katika safu yako, jitahidi kunyoosha safu yako, jitahidi shikamana na mstari ambao uko katika busati hiyo au alama hiyo ambayo iko katika kisimamo chetu. Usitoke nje ya hapo, kama kule tulivyoona mwanzo wa khutba, simamisheni safu zenu kama tasufu almalaika inda rabbiha, kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, sahaba wakasema, ya Rasulullah, fakaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, na vipi malaika wanasimamisha safu zao mbele ya Mola wao? Alisema yutimuna sufufa, wanatimiza safu zao kwa kusimama vizuri. Na sisi kama waswaliji ni wajibu kukumbushana na kuambizana, ili mradi tupate natija iliyokuwa bora na matokeo yaliyokuwa mema mbele za Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Hutuba ya pili tuikamilishe katika maeneo matatu ya mwisho. Swali la kwanza, kwa nini izungumzwe safu namba moja? Kwa nini safu namba moja imetajwa? Kwa nini malaika hupenda kusimama mbele ya Mola wao Subhana safu namba moja? Na ile ikapigwa mfano kwetu sisi tuwe hivyo. Kuna sababu gani ya msingi? Tumalize kwa maeneo haya matatu. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia maneno, ibadallah, enyi waja wa Mungu, enyi waja watukufu mlioumbwa na mikono mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tasufuna sufufakum. Jambo la kwanza, simamisheni uzuri safu zenu, au la yakhlifanna Allahu baina wujuhakum, kuto kusimamisha uzuri safu zenu, subhana tatia mafundo na hamtopendana kamwe, ila an taquma saa, mpaka kiyama kinasimama. Madhara na matokeo mabovu ya sisi kutokupenda kusimama vizuri katika safu zetu, Mwenyezi Mungu hutia mafundo ya sisi kutokuwa wamoja. Leo tujikague, tujiangalieni, waswaliji sisi ni wamoja? Tunarudia tena hicho kipengele, twapendana kwa ajili ya Allahu au ndio sisi watu wenye chuki baina waswaliji na waswaliji, hatuna mapenzi ya kweli? Upendo wetu umebakia ndani ya swala, tukitoka nje ya swala kila mmoja na lake. Leo ndio tuko hivi. Uislamu haukuwa mahsusi yake. Lengo la swala ni Waislamu wakutane, wapendane, wapange, wafikirie. Katika matatu yamebakia mawili. Hili la kwanza miongoni mwa yale matatu tulipigie mfano. Nikiwa imamu wa Masjid Zamzam siku moja, nilifikiwa na muumini wangu mmoja akaja kunieleza, na bahati mbaya ilikuwa tunaswali umeme umekatwa. Yuko mmoja aliyekuja kupanga safu mbele ya mwenzi wake, maana yake kidole na kidole cha mwenzi wake. Kwa bahati umeme umerudi, huyu mmoja akakata ile sala akaenda akapanga pahara penginepo. Umwisho wa swala nilifuata, akamwambia imamu, na malalamiko, yuko mwenzangu fulani kaja kapanga safu, lakini umeme ulivyorudi kabaini kwamba amesimama na mie, amekata swala kaenda kusimama pahara pengine. Nikamwambia kwa nini? Akasema ni kwamba tuna ugomvi wetu wa kijirani, hatuzungumzani, huu sasa ni mwaka wa tatu. Kuonyesha tu zile chuki kwamba zinaendelea, manake hataki baina yake na baina yangu tusimame pamoja. Kwa jambo hili limenichoma, naomba tuite tupatanishe tatizo hili lishe, niko tayari kumsafia nia. Tuliitana tukazungumza, matatizo yakaisha. Leo katika misikiti yetu watu wa sampuli hiyo hawamo. Fulani na fulani wanakwepana, hawako tayari kusimama pamoja kwa sababu tu. Subhana anasema kiongozi wa umma, nabii wetu, mwalimu wa walimu akasema, kuto kusimama vizuri katika safu zenu na kupendana, mkaacha mianya, ima kukimbiana kimbiana, Mwenyezi Mungu atapandikiza chuki za milele, chuki ambazo hamtokuwa na manufaa mbele za Allah, badali yake ni nakama. Jambo la pili tumalize katika hichi ambacho kiongozi anakitaja ndani ya safu namba moja, la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msikhtalifiane. Kule kukhtalifiana kwenu kutapelekeni nyinyi kutokupendana. Eleweni, baina ya kidole na kidole kuziba ile mianya ipatikanayo. Tumeziba mwanya hata wa ibilisi kutokupenya katika safu hiyo. Kuacha mianya katika safu ni kumruhusu ibilisi aingie na kuja kutushawishi. Mara ngapi tukiswali huku tunauza? Mara ngapi tunaswali tunagombana? Mara ngapi tunaswali tunafikiria vya majumbani na mabarabarani? Ni mara ngapi? Ichunguze safu yako, iko sawa? Mabega yetu yamekamatana uzuri? Hutuba ya mwisho tumalize na umwisho wa kusema kwa nini ilitajwa safu ya kwanza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuambia hapa, naomba nimalizie na kusema inna Allaha za aina tatu. Tukisema inna Allaha, wengi imezoeleka wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Tuseme inna Allaha kwa mujibu wa safu ya kwanza, inna harfu tawqit wan nasbi Allahu ismul jalal, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hiyo ndio imezoeleka katika surati al-Ahzab. Hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia sana Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu Taslima. Enyi mlioamini, mtakieni rehma na amani, mswalieni Bwana Mtume. Inna Allaha ya kwanza ni maarufu sana, tunaikusudia inna Allaha ya pili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almusakharina, hakika ya Allah na malaika wake wanawaswalia kwa maana ya kuwatakia rehma, ala almusakharina, wale waamkao usiku wa kaladaku katika mwezi wa Ramadhani. Chakula ni cha kwako na umenunua kwa pesa yako na umeamka kwa alamu yako, lakini tumenawa maji yetu tukakaa katika sahani yetu tunakula. Elewa kwa sharti ya mwezi wa Ramadhani, wewe na mimi na sisi tuliokaa tukakila chakula kile kwa kuthamini sunna ya Mtume Muhammad, yusalluna ala almusakharina, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanatutakia sisi msamaha kwa kitendo cha kula daku katika Ramadhani. Hiyo inna Allaha ya pili. Inna Allaha ya tatu, inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake, yusalluna ala sufufi alawwal fi salah, hakika ya Allah na malaika wake wanawaswalia kwa kuwatakia rehma na msamaha walioko katika safu namba moja ndani ya swala. Swali kwa mara nyingine, mara ngapi umeshawahi safu ya kwanza? Mara ngapi umeshakosa safu ya kwanza? Nini kilichokosesha safu ya kwanza na una mkakati gani katika nyakati zijazo? Inna Allaha ya nne na ya mwisho wa khutba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala man yamini sufufi, hakika ya Allah na malaika zake wanawatakia msamaha ala man yamini sufufi alawwal, walioko upande wa kulia wa safu ya kwanza kuliani kwa imamu. Mara ngapi umeshawahi hiyo nafasi katika upande wa kulia? Mara ngapi? Na kama umekosa, na mpango gani baada ya leo kufahamu? Safu ya kwanza ni muhimu. Lau ya'lamu an-nas ma fi nidai wa safu al-awwal, lau watu wangejua inayopatikana katika adhana na safu ya kwanza wangekimbilia walau bihabwa, hata kama kwa kukimbilia. Mabwana, safu ya kwanza ina nafasi tatu. Imetajwa kwamba ndiyo kiigo kutoka kwa malaika. Ina nafasi ya pili, tunapata ofa ya kuombewa msamaha kwa kule tu kwa kwetu safu ya kwanza. Tunapata ofa ya tatu, watakaokuwa upande wa kuliani kwa imamu, achana na wale upande wa kushoto, hawa wa kuliani wanapata ofa nyingine. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atupe mapenzi mazuri ya kuwahi katika safu zetu namba moja katika ibada zetu. Umwisho ni kile ambacho Bwana Mtume tu amekitaja kwa kusema jitahidini. Pale pale hakutoka, kikazi chake kikawa ni kile kile baada salamu, hakutafuta hata ukuta uko wapi, nguzo iko wapi, kasubiri pale baada salamu, amesubiri taratibu za imamu. Anasema nini, kuna nini? Anasema huyu hutakiwa msamaha na malaika. Taqulu lahum, malaika husema kusemezana na watu hao, kuambia Allahumma ighfir lahum, ya Rab, tunaomba msamaha, wasamehe waja wako hawa, warhamhum, na ya Rabbi hawa pia warhamu, wafanyie huruma, kwa masharti mawili: moja, usitoke pale ulikoswalia. Sharti la pili, usitengukwe na udhu. Hayo ni masharti mawili, ukiweza kuyachunga hayo, unacheza katika ofa ya malaika kukuombea msamaha mpaka vile utakavyoanza kutoka kurudi zako nyumbani. Mwenyezi Mungu Subhana atupe mapenzi ya kupenda ibada za swala. Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal.
الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. الحمد لله الذي لا يخيب من دعاه. الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه. الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع عنا الحيل.
Swali kwa mara nyingine, mara ngapi umeshawahi safu ya kwanza? Mara ngapi umeshakosa safu ya kwanza? Kuto kusimama vizuri katika safu, kinyume chake ndiyo haribifu wa swala.
الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء ظنوننا بأعمالنا.
Fadhila zinazopatikana katika safu ya kwanza kwenye kuswali.
الحمد لله الذي يكشف ضرنا عند كربنا.
Waswaliji wengi tunawahi katika misikiti. Kwa bahati mbaya, siku zote tunakuwa ni watu wa nyuma, tukidhani kwamba ni safu ambayo ina watu maalum.
الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا. الحمد لله الذي يجزي بالصبر فرحا وسلوانا.
Nani atakuwa namba 2 kesho? Nani atakuwa namba 3 kipindi kijacho? Wangefanya haya kwa kutambua na kutafuta ile thamani iliyo.
إلهنا كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل.